Hii kuwapongeza sana wanahabari kwa namna walivyofanya kazi kwa mwaka 2022. Lakini wote tunakubaliana kwamba yako mambo yamefanyika katika mwaka wa 2022 ambayo yamepanua na kuimarisha sekta ya habari. Ndio maana kama mtakumbuka, mwezi wa 5 mwaka huu, bara la Afrika liliamua kuja kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari hapa Tanzania kwa Afrika, kwa sababu walikuwa wanatambua kazi nzuri iliyofanyika. Lakini juzi wakati tukimalizia mwaka, wanahabari walikutana Dar es Salaam na kwa kauli moja walitoa kauli ya kuishukuru serikali na kuipongeza serikali kwa hatua mbalimbali ambazo imechukua. Kwa hiyo tumekuwa na mafanikio, sekta imekua, sekta imetulia na hakuna rabsha za hapa na pale. Mwanzo kabisa wa mwaka tutatoa tathmini ya hoja zilizoibuliwa na wanahabari na zikafanyiwa kazi na serikali na zikatoa matokeo. Tumeanza kufanya, tulikutana na platform moja ya Jamii Forums, walipitia taarifa zilizoleta matokeo chanya kwenye jamii. Tutafanya hivyo. Lakini ni kweli pale ambapo taarifa zinakuwa sio za kweli, serikali ina wajibu wa kusema hii sio ya kweli, pengine ifanyiwe utafiti zaidi. Lakini zile za kweli, tunataka tufanye utaratibu wa kufanya tathmini ya kuona zile taarifa zilizoibuliwa na wanahabari. Kwa mfano, juzi palikuwa na mjadala mkubwa sana wa mazingira pale Iringa, na walioongoza ule mjadala walikuwa wanahabari. Tunataka tuone jinsi ambavyo wanahabari wamechangia na ipimike kwamba taarifa fulani ilichangia kufanya mabadiliko fulani, taarifa fulani ilichangia kufanya mabadiliko fulani, na mwisho wa mwaka pengine tutoe zawadi, tutoe shukurani kwa wale ambao taarifa zao zimekuwa kubwa na zikaleta matokeo makubwa. Taasisi ambazo ni za serikali za kihabari, kwa mfano shirika letu la utangazaji TBC, lakini shirika letu la magazeti ya serikali. Serikali ina mipango mikubwa. TSN tunawekeza mtambo mkubwa wa kuchapisha magazeti ambao ni zaidi ya bilioni 29. Ni hela nyingi zimewekwa na serikali, lakini na kutanua wigo wa ubora wa gazeti lenyewe, kuongeza wigo wa gazeti lenyewe kwenda mitandaoni, tuende kidigitali zaidi, lakini na kuangalia namna ambavyo wafanyakazi wetu wanatimiza wajibu wao kwa urahisi zaidi. TBC na kwenyewe tuna uwekezaji mkubwa unaendelea kufanyika, ikiwemo kuongeza usikivu. Bahati nzuri tumepata bodi nzuri imeshazunguka mikoani, wamekuja na mpango mzuri, lakini tunao mpango mkubwa zaidi wa kutunga sheria mahususi ya TBC, sheria mahususi itakayoisimamia TBC badala ya TBC kusimamiwa na sheria zingine za mashirika ya umma. Kuna changamoto katika utekelezaji. Kwa hiyo hili bodi wameshaanza mchakato, yako ambayo yakifanyika yatasaidia kupanuka kwa TBC. Niwaambie tu kwamba TSN na TBC mwaka 2023 utakuwa mwaka mwema kwenu. Na kwa kweli tunategemea vyombo vya serikali ndio viwe mstari wa mbele, kwa sababu vina uwezo wa kupenya, vina uwezo wa kuingia, na mimi navitegemea hivyo, na hilo tutalisukuma. Tunataka vyombo vya habari vya serikali ndio viwe mstari wa mbele kuisaidia serikali katika kusimamia rasilimali za nchi hii, kuisimamia serikali katika kuhakikisha kuna uwajibikaji serikalini. Na hilo ikifanywa na vyombo vya habari vya serikali itakuwa na nguvu zaidi, na mimi niko tayari kuvisaidia kufanya hiyo kazi. Mwisho, wakati tukimalizia mwaka 2022, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama. Tunawakumbuka wale ambao wametangulia mbele ya haki, lakini sisi ambao tumepewa neema ya kumaliza mwaka vizuri, nichukue nafasi hii kwa niaba ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, lakini kwa niaba ya serikali kuwatakia Watanzania wote wakiwemo wanahabari mwaka mpya mwema wa 2023. Tunaamini utakuwa mwaka mpya mzuri, mwaka wa mafanikio, mwaka wa kupiga hatua zaidi, mwaka wa kuimarika zaidi. Kila laheri na Mwenyezi Mungu atubariki. Mwaka mpya mwema.
Katika mwaka huu wa 2022, mbali na changamoto nyingi za kibiashara ambazo tumekumbana nazo, lakini tunamaliza mwaka huu tukiwa na furaha, furaha ya kuweza kupata mafanikio Makubwa katika utekelezaji wa majukumu yetu, na kubwa zaidi ni ile jukumu letu la msingi la kusimama kama kiungo cha mawasiliano kati ya wananchi na serikali. Kwa tumeweza kutoa huduma za habari kwa wananchi kupitia magazeti yetu ya Kiingereza ya DailyNews na Sunday News, lakini pia kupitia gazeti letu la Kiswahili la HabariLeo. Na vile vile tumeweza kuona kuongezeka kwa matumizi ya teknolojia ya habari katika utoaji wa huduma zetu kwa kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia kwenye tovuti zetu na pia kwenye programu tumizi. Na hii pia inajidhihirisha katika tukiangalia idadi ya wasomaji wa magazeti yetu katika mwaka huu tumeona kumekuwa na ongezeko la wasomaji wa magazeti, lakini pia kwenye wale watu wanaotufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii pia tumeweza kuona kumekuwa na ongezeko la jumuiya yetu. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mungu kwamba katika mwaka huu tumeweza kupiga hatua katika maeneo hayo. Kubwa zaidi katika mwaka huu tumeweza kwenda katika uwanda wa kimataifa. Tumeweza kusaini MOU moja mwanzoni mwa mwaka na kampuni moja ya Umoja wa Falme za Kiarabu wakati wa Dubai Expo. Tulienda pale na tulisaini MOU ya ushirikiano na tumeanza utekelezaji wa ushirikiano huu. Kwa kweli tumekuwa tunanufaika sana katika masuala mbalimbali ya kupata malighafi, lakini pia katika huduma mbalimbali za uchapaji. Kwa hilo ni jambo moja kubwa ambalo tumeweza kuliachieve katika mwaka huu, lakini pia tumeweza kuongeza wigo wa wadau wetu mbalimbali tunaoshirikiana nao. Tumepata taasisi nyingine kadhaa za kushirikiana katika utoaji wa huduma za kihabari, na tumeanza mazungumzo na taasisi nyingine za nje katika kuona namna gani tunaweza tukashirikiana katika kubadilishana habari, lakini kubadilishana utaalamu na kubadilishana ujuzi na uzoefu mbalimbali kwenye maeneo ya habari, lakini pia katika maeneo ya uchapaji. Hivi vingine tunavifanyia kazi na tunaamini katika mwaka ujao wa 2023 tutaweza kukamilisha majadiliano yetu na kuweza kuingia makubaliano kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo tunajikita kuhakikisha kwamba lile jukumu letu kubwa la kusimamia mawasiliano tunalitekeleza kwa ufanisi mkubwa zaidi katika mwaka ujao, mwaka wa 23. Kwa hiyo tunawaahidi Watanzania kwamba mwaka ujao utakuwa ni mwaka wenye huduma bora zaidi na wategemee makubwa kutoka kwetu. Tunashukuru wadau wetu mbalimbali ambao tumekuwa nao katika mwaka huu 2022, watangazaji wetu kutoka taasisi za umma, lakini pia kutoka taasisi binafsi, mashirika mbalimbali, balozi, mashirika ya kimataifa, watangazaji binafsi moja moja. Lakini tunawashukuru pia wale wote ambao tumekuwa tukifanya nao kazi katika ambao wamekuwa wakitusaidia kutafuta matangazo. Tunawashukuru wale wote ambao wamekuwa nasi katika mwaka mzima kuhakikisha kwamba bidhaa zetu zinafika kwa walaji kwa wakati sehemu mbalimbali nchini. Kwa hiyo wote kwa ujumla tunasema asante sana kwa mwaka wa 2022 na tunaomba basi mwaka 2023 waendelee kuwa nasi, tuendelee kufanya kazi kwa pamoja, na sisi tunaahidi ushirikiano wa hali ya juu ili kuweza kusukuma mbele shughuli zetu za kibiashara na za kihuduma pia. Katika mafanikio yote haya ambayo tumeyapata katika mwaka huu, sina budi kwanza kuwashukuru viongozi wetu wa serikali. Kwanza kabisa Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa juhudi kubwa aliyoifanya katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazingira mazuri ya kufanya kazi. Tunashukuru pia viongozi wetu katika Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari wakiongozwa na waziri wetu Mheshimiwa Nape Moses Nnauye pamoja na Katibu Mkuu Dr. Jim Yonazi kwa kutulea vyema huku wakitutia moyo na kuhakikisha kwamba tunapata kila aina ya msaada ili kuweza kutoa huduma zetu kwa ufanisi zaidi. Nashukuru pia bodi yetu ya kurugenzi, mwenyekiti pamoja na wajumbe wote, lakini nashukuru management ya kampuni yetu ya magazeti ya serikali kwa namna ambavyo wamejitoa kwa mwaka wote kuhakikisha kwamba kampuni yetu inaendelea kusonga mbele, na pia wafanyakazi wote wa kampuni yetu walioko makao makuu, walioko mikoani, popote pale walipo, pamoja na wale wote ambao tumefanya nao kazi katika mwaka huu kwa namna mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Nawashukuru sana sana kwa namna walivyojitoa, kwa sababu mafanikio yote tuliyopata yanatokana na juhudi zao. Kwa Watanzania basi tunawatakia heri ya mwaka mpya. Mungu awajalie kila lililo jema, tuendelee kufanya kazi kwa ushirikiano na kuendelea kudumisha amani ya nchi yetu.